Leonard Mzalendo Zinyagishile ni mwanafunzi wa uuguzi na ukunga mwaka wa pili katika chuo hiki cha Muhimbili cha Afya na Sayansi Shirikishi. Mimi hapa mbele yenu ni mtiania katika nafasi ya urais katika serikali ya wanafunzi ya chuo chetu cha Muhimbili. Malengo yangu ya kuchukua fomu hii ni kwamba nina maono na chuo chetu kutokana na changamoto zilizopo, lakini pia kuwatumikia hawa wanafunzi wa chuo chetu cha Muhimbili, lakini pia kutafuta namna nzuri ya kutatua changamoto. Changamoto hizo nitaanzia kwenye makazi, kwenye swala la kitaaluma, lakini pia na shughuli zote zinazofanyika hapa chuo chetu cha Muhimbili. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu wana MUHASO, wanafunzi wa chuo cha Muhimbili, nawaomba sana kura yenu muweze kuungana na mimi sasa, niende nikawaletee maono, niende nikawaletee mabadiliko katika chuo chetu. Asanteni sana.
Jina langu ni Carlos Habas Mkindi, ni mwanafunzi wa shule ya afya na mazingira mwaka wa pili. Mimi pamoja na mwenzangu Leonard Mzalendo tumeamua kutia nia katika nafasi hii ya urais. Leo hii ilikuwa ni tukio maalum kabisa la kuchukua fomu. Nasi tuko tayari kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wetu vyema. Miongoni mwa mambo ya msingi sana kama alivyoyagusia ndugu yangu, haya ndiyo mambo ambayo nami alinifanya kuungana naye, kwa sababu maono yetu yako kwa nia moja ya kuijenga MUHASO ambao kila mtu ataona faida ya kuwa mwanafunzi katika chuo cha Muhimbili. Nasi pia kwa nafasi hiyo pia tutazidi kutia nguvu na jitihada kubwa katika masuala mengine ambayo pia ni ujasiriamali, mambo ya wananchi, mambo ya jinsia, lakini pia mambo ya mazingira, kwa sababu yote haya yanajenga maisha mazuri ya wanafunzi. Hivyo basi ningependa kuwaomba wananchi wetu wazidi kututia nguvu na wazidi kuwa pamoja nasi katika safari yetu, na Mungu atusaidie. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Happiness Kiroy Martin, nasoma chuo cha Ukunga Muhimbili mwaka wa tatu. Niko hapa kuwasapoti vijana ambao wanatia nia kwenye sekta ya urais na makamu wa rais. Mimi nawasapoti hawa kwa sababu ni vijana ambao wana uthubutu na wameweza kufanya baadhi ya kazi, na mimi pia nimeshuhudia, na ninaamini hata sasa hivi watakapopata nafasi ya kuwa rais na mwenzake makamu watafanya kazi vizuri zaidi, na tunaomba tushirikiane wana MUHASO kuwasupport ili wapate hiyo nafasi na kuleta mabadiliko katika chuo chetu.
Kwa majina yangu naitwa Rehema Emmanuel, ni mwanafunzi muuguzi kutoka Chuo cha Afya Sayansi Shirikishi Muhimbili. Niko hapa siku ya leo kwa ajili ya kuwasupport hawa waheshimiwa wetu. Kwa sasa mimi naweza nikawaita waheshimiwa kwa sababu mimi ninavyoamini kila mtu hapa mnavyoona watu wengi wana kura za ndio, ndio maana ninaweza kusema kwamba watashinda. Vitu vingine ni vijana ambao wenye hekima, wanajituma, ni waadilifu, wanaweza wakafanya kazi vizuri kwa sababu tumekaa nao, ni watu ambao tunawajua, wamekuwa wakichapa kazi na baadhi ya vitu wamefanya vimeweza kuonekana. Hivyo basi sisi kama wapambe, mimi pamoja na dada yangu Happy hapa, tuna kila sababu kwa 100% za kuweza kuwasupport ili waweze kufanya kazi vizuri, na tutazidi kuwasupport. Sio leo tu, support haitaishia hapa. Tutaenda nao zaidi na zaidi katika kuwashauri na mambo mengine.
Kwa majina naitwa Innocent Jeremia Masima, ni mwanafunzi wa mionzi mwaka wa tatu finalist. Mimi nimeamua kuungana na wadogo zangu ambao nitawaacha kwa kuwashika mkono, kwa kuwa naamini katika ndoto zao, naamini katika uwezo wao na naamini katika hekima ya uongozi walionayo. Nimepata kuona mambo mengi ambayo wamekwenda kuyafanya kwa kipindi ambacho wako nje ya uongozi, lakini waliona matatizo na wakaenda kuyatatua. Hivyo nikaona kabisa sina sababu ya kukaa nyuma kwa kuacha watu ambao wana moyo thabiti, wana uwezo, wapate kwenda kupata ule uongozi ambao sisi wana Muhimbili itakuwa kama zawadi kwetu kwa kuwafanya wao wawe viongozi, kwa sababu tunaamini watakwenda kutibu yale matatizo ambayo yalikuwa yakitusumbua kwa kipindi kirefu sana.